Nazungumza habari ya dealing with temptations. Naweza kusema ni kudeal na temptations. Kwa nini nazungumza habari ya hizi vitu ambazo zinatoka ndani yetu? Kwa sababu mambo mengi ambayo inatusumbua ni sisi wenyewe huwa tuna contribute percentage kubwa. Mwanadamu yeye mwenyewe ndiye ana contribute. Hata kama kuna mashida ya mababu, mashida ya maaltars za zamani, kila mtu lazima aangalie maisha yake. Kila mtu na mzigo wake mwenyewe. Yesu alisema kila mtu anayempenda abebe msalaba wake mwenyewe, your own cross, and you follow him. Kwa hivyo inategemea jinsi wewe mtakavyokaa na Mungu. So dealing with temptations. Na najua kuna watu labda mnajua tofauti ya majaribu na mitihani. Kuna test and temptations. Those are two different things. Kile ninazungumzia ni majaribu, sio mitihani ya Mungu. Ni majaribu ambayo inatukuta kila mmoja wetu. Na ni vizuri kuadmit ya kwamba different people have different temptations. Mimi nikiwa mchungaji, majaribu yangu ni tofauti na yako. Wamama, majaribu yao ni tofauti na ya wanaume. Ukiwa wewe ni youth, you are different. Girls are different from boys. So kila mtu lazima ajue ni kitu gani hiyo huwa inamkimbiza ama huwa anajaribu kusukuma iondoke kwenye maisha yake. We are not the same. Majaribu ya rais wa Kenya sio the same na majaribu ya governor wa Kenya, wa Murang'a. Si ni kweli? Kila mtu na majaribu yake. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya majaribu, ujichukue individually. Kila mtu kule umetoka ni tofauti na kule nimetoka, na kwa hivyo majaribu ya kwetu ni tofauti na majaribu ya kwenyu. Family tree yetu kuna vitu imebeba na family tree yenyu iko na tofauti. So when we are fighting these battles za majaribu, kila mtu anajiangalia kivyake. Majaribu ya deacon ni tofauti na ya deaconess. Majaribu ya minister ni tofauti na ya pastor. Isi kila mtu anajaribiwa kulingana na ile level yako. Kama wewe ni mwalimu na mfanyibiashara majaribu yake ni tofauti na ya mwalimu. Manager yake ni tofauti na mtu ambaye anafanya kazi ya biashara. So ni vizuri tu group hivyo. So see where you are, ona mahali ulipo, alafu uanze kufikiria ni kitu gani hiyo mimi nashindana nayo. Wale mnauza vitu za soko ama unafanya hawking, majaribu yako ni tofauti na mtu wa supermarket. Wewe nyinyi wote wawili mnauza. Huyu ako supermarket yake iko na price. Yako unaweza kusema price yoyote na useme unakula kakobole tu. Kakobole peke yake ninakula na uongee uongo. Sasa unaona kuna hiyo majaribu. Kila mtu na mzigo yake. So every one of us must be aware of that. Sasa 1 Corinthians mlango wa 10 mistari ya kwanza 10 inazungumzia shida ambazo Wanaisraeli walikuwa nazo na majaribu waliojaribiwa nayo. Lakini ukiangalia mstari wa 11 inasema, now all these things happened to them as examples, and they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages have come. Hebu weka NLT kidogo. Inasema these things happened to them as examples for us. They were written down to warn us who live at the end of the age. So hizo majaribu alizopitia za murmuring, za kunungunikia Mungu nini, Bible inasema ziliandikwa tujifundishe nazo. Amen. Kwa hivyo kuna mambo tutajifundisha sisi tukiona majaribu tujue kuna watu wengine pia wamepitia hali kama hizo. Verse 12 inasema, verse 12, if you think you are standing strong, be careful not to fall. Hii yote ni habari ya majaribu. Ukifikiria kwa kichwa yako ya kwamba wewe umesimama, wewe umehitimu, tafadhali jihadhari. Hii kuna watu wako na majaribu ya kuona wengine wako na shida na wao hawana shida. Mimi nasemanga hii ni dhambi ya kanisa. Inaitwa kujifanya wewe ni mwenye haki kuliko wengine. Ukifikiria umesimama, ujihadhari. Usifanye nini? Usianguke. Kwa hivyo usiwe mtu wa kunyoshea wengine vidole kila wakati.
ukifikiria kwamba wewe hauwezi kujaribiwa. Tuko duniani, tuko na nyama na damu, na hakuna mtu tayari amefika. Wale wamefika mbinguni hawana shida. In fact Bible inasema blessed, blessed are the dead. Si ni kweli? Are the dead in Christ. Lakini tukiwa hapa kuna mambo fulani fulani ya majaribu lazima tujaribu kupigana nayo, kudeal with them na tushinde katika jina la Yesu. Maana ukishindwa na jaribu unajenga madhabahu baya. Ukianguka kwa dhambi, you know what separates men from God? Si ni dhambi peke yake. Na dhambi zinakujaga na majaribu. Ndivyo James anasema. Kwa hivyo ukitegwa uingie kwenye dhambi, unajenga madhabahu baya. Unajifunga. Ingia kwa dhambi unajifunga, unaingia kwa ingine unajifunga, unaingia kwa ingine unajifunga. Mimi naongea habari ya kujenga madhabahu yako. You have to fight temptations. Majaribu lazima uamue kupigana nayo. And we are going to look at that. Verse 13 inasema hivi: the temptations in your life are not different from what others experience. Hiyo ni kusema majaribu yote ambayo unaona kwenye maisha yako, sio wewe peke yako umepitia mambo kama hayo. King James Version, hebu irudishe tu King James kidogo, iko na language hapo inatumia, inasema no temptation has overtaken you except such as is common to man. Hii language ni tofauti na hiyo ingine kidogo. Inasema hakuna jaribu limekukamata by force. It's like it has seized you. Imekuingilia. Isipokuwa majaribu yote ambayo unaona duniani yametokea kwa mtu mwingine. So hakuna new inventions of temptations. Ni zile tu. Kama ni ya pesa, watu wote wanajaribiwa nayo. Kama ni ya usherati, watu wote wanajaribiwa nayo. Kama ni hii ingine wizi, watu wanajaribiwa na majaribu ambayo iko kawaida kwa watu. Kwa hivyo ukiona jaribu lolote ili ushinde, maana nataka mshinde, unaifanya common. Unasema hii ni kitu ya kawaida, nitafaulu. Usifikirie wewe umetengenezewa peke yako hiyo jaribu. Watu wengine pia wanajaribiwa na hawajifungi kwa majaribu, hawaanguki. Ukianguka ukumbuke ni wewe peke yako unaanguka kwa hiyo shida. Praise God. So hakuna jaribu limekuja kwa watu ambao sio kawaida kwa mwanadamu. So there are no new inventions in temptations. Majaribu inafanana. Ile ilikuta wana wa Israeli, ile inatukuta sisi, ile ilikuwa ya mababu wetu, ni the same. Na ni lazima ushinde katika jina la Bwana. Na ndiposa imeandikwa kwa Biblia ya kwamba tushinde majaribu. So Bible inasema, and God is faithful. Mungu ni mwaminifu. He will not allow the temptation to be more than you can stand. Naona hiyo ni baraka kubwa ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana inapokuja katika sehemu za majaribu. Remember my brothers and my sisters, tunaongea habari ya kila mtu kujenga nini? Madhabahu yake. Mungu ni mwaminifu sana. Tukiingia kwenye majaribu, Bible inasema hata ruhusu wewe, hata ruhusu mimi, hata ruhusu mtu yote ambaye ni mwenye haki kujaribiwa kuliko vile anaweza kusimama. Kwa hiyo hiyo inaniambia nini? Ukijaribiwa, Mungu anajua utapita hiyo majaribu. Ukiona jaribu linakuja kwako unasema thank you Lord, I know this one, hii nitashinda. Maana Mungu hataruhusu. Hata zile zilikuta Job, zile zilikuta Yesu, majaribu makubwa. Hao ndio watu wawili nasoma kwa Biblia nasema wao watu walivumilia kweli. Mungu alijua those men watashinda. Kwa hivyo if you see a temptation coming your way, ni kitu inawekwa kwako kupimwa. Unapewa hiyo weight, unaambiwa shika hii kitu tuone vile utadili nayo. Mungu hata, he is faithful, hata ruhusu ujaribiwe kwa kushinda uwezo wako na nguvu zako. Ni kumaanisha kila jaribu likitupwa kwako, Mungu amepima uzito yake. Nilisikia mtu mwingine ametoa testimony akasema hakuja ibada kanisani maana alikosa maziwa. So kwa mtu mwingine hiyo ni very trivial. Si mimi siwezi kwenda kanisa bila kunywa chai. Ati hiyo sasa ni majaribu. Kwa mtu mwingine hiyo ni nonsense. Si ni kweli? You are talking nonsense. Maana yeye hata maziwa hana na hajali kama itakuja ama haitakuwa. Sasa kuna watu unakuta ya kwamba akitupiwa jaribu Anastahili apite maana ni kadogo, lakini anaanguka. Watu wanajaribiwa na mambo magumu, wengine na mengine makubwa, na bado wanafanya nini? Wana survive. Kuna watu wamekatwa mikono na anatembea bila nini? Mkono. Hana mguu. Hizo ni majaribu, msifikie ni mchezo. Ni majaribu makubwa. Lakini hana macho, lakini bado anafanya nini? Anaendelea na maisha. Anaendelea. Kuna majaribu hiyo katika maisha yake. Na hayuko, maybe ako bitter, I don't know, lakini wengine wanakuwaga they are not bitter, wamejikubali. If anything comes to your life, hii ni encouragement, ujue ya kwamba haijakuja kukumaliza. Huwa tunaongea habari ya shake-ups. Kikuta jaribu limekuja, kumbuka ya kwamba wewe unataka kwenda the next level. Na hakuna watu wanaenda the next level without temptations hizi na vitu zingine ambazo zinakuja kujaribu maisha yetu. So God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, he will show you a way out so that you can endure. The key word there is enduring. Ati atakutengenezea kajia mpaka ukute ya kwamba unastahimili, unavumilia, you are standing. Uko na kitu kinasumbua maisha yako, lakini hauanguki, unasimama. Hiyo ni kumaanisha nini? Mungu hataondoa majaribu duniani. Majaribu tutakuwa nayo kila siku. Ukitoka hii unaingia ingine, ukitoka hii unaingia ingine. Kile Mungu anafanya, anakupatia nguvu ya kusimama. May God give you power to endure in Jesus name. Hii dunia majaribu yapo, lakini lazima uyashinde katika jina la Yesu. Usikubali kujenga madhabahu baya kwenye maisha yako. Kwa kurudia, unaingia kwa dhambi, unatoka, unaingia tena, unatoka, unaingia tena. Lazima ushinde hiyo majaribu. Na ninawaambia hivi, you are building your own altar. Ukijenga baya ni juu yako, ukijenga vizuri heko kwako, you be blessed. Na kwa hivyo kanisani sitaki mjifunge. Ati unajifunga, jaribu likija linakukamata, lingine likija linakukamata. Sasa hizi vifungo vyote uko nazo, kuzifungua zina take a lot of time na zinapoteza a lot of energy ambayo ungeitumia kufanikisha maisha yako. May God give us the grace. So inasema when you are tempted, he will show you a way out so that you can endure. Kuta ya kwamba unavumilia. Mungu amekupa uvumilivu. Mungu amekupatia kustahimili. Mungu amekupatia uwezo. That power to persevere and to endure ndio Mungu huwa anawachilia kwetu. Otherwise sitaki kukudanganya. Hii dunia hakuna mtu ako temptation free. So every one of you mjue how to deal with temptations. Ukitaka kujenga madhabahu yako, hiyo ni area, because that is where shetani huwa anashika watu sana. Unajaribiwa, unaingia box yake. Ukiingia anakukamata, anakuchekelea. Unajaribiwa pande nyingine, unaingia. Hai, ukiingia anakukamata. Unajaribiwa pande nyingine, unaingia kwa box. Sasa uko na vifungo nyingi. Hata tunataka kukuombea baraka ya Bwana ingia, haiwezi kuingia. Maana na wewe umejiachilia kabisa kwa majaribu. Ushinde katika jina la Yesu. Na may God give you power to endure. Wengine mnajaribiwa na husband, wengine mnajaribiwa na wife, wengine mnajaribiwa na neighbors, wengine ni dhambi kutoka nje na miili yenu. Whatever it is, lazima upate nguvu ya kushinda. Na ukishinda hautajenga madhabahu baya, utakuwa unaitwa mshindi. Hebu niseme several things hapa to keep you dealing with temptation. Number one, ujifundishe ku keep God's boundaries. Kaa kwenye mipaka ya Bwana. Tumewafundisha neno la Bwana, tunawasomea neno kila wakati. We put the word before you every now and again. Tunasoma maandiko inatukataza hii, tunasoma ingine inatukubalisha hii. Hiyo mambo yote imewekwa, inaitwa mipaka ya nani? Ya Mungu. Ukitaka kushinda majaribu, lazima ukae kwenye mpaka, usiwe nje ya mipaka. Stay. Keep them. You stay in God's boundaries. Bible inasema hakuna jaribu limetukamata by force. He has not taken us by force. Mungu anajua linakuja na likukuta ukiwa kwenye mipaka yake, utashinda. Lakini ukitoka nje ya mipaka ya Mungu, Bible inasema hivi. Hebu niwasomee Ecclesiastes 10 verse 8. Inasema ya kwamba when you dig a well, you might fall in. When you demolish an old wall, you could be bitten by a snake. And hebu weka King James. Na sound the same, inasema He who digs a pit, ukichimba shimo utaingia mwenyewe. Whoever breaks through a wall will be bitten by a serpent. Ukivunja mipaka huko nje ni nyoka iko. Mahali popote unaona Mungu amesema usifanye. Hata Adam alipewa mpaka moja peke yake. Akaambiwa na Mungu, hii shamba yote nimekupatia ukule miti, lakini iliyo katikati ya shamba usifanye nini? Usiguze. Alipoguza akaumwa na nyoka na shida zikaingia duniani. So mtu yoyote akivunja mpaka anajipatiana kwa shetani, ataumizwa, ataingiwa na pepo, utaingiliwa na ibilisi, demons zitaingilia maisha yako. Mtu yoyote anavunja ukuta ni kusema ameenda nje ya nini? Ya mpaka. Tukiwa vijana wadogo tulikuwa tunaambiwa wazazi, ukikuta kashimo usiweke nini? Usiweke mkono hapo ndani, maana huko ndani haujui kile kitu iko huko. Unapatiwa masharti mengi. Tulipatiwa masharti mengi tukiwa watoto, usichukue shilingi moja, usifanye hivi. Hizo masharti zote ni za kutu prevent. So kijana mmoja huwa nakumbuka clearly, tulikuwa tumeambiwa hivyo na tulikuwa wote. Kaambiwa msiweke mikono kwa shimo. Aliweka. Sijui aliumwa na nini, kuweka tu hivi akitoa mkono imefura. Sijui kama ni nyoka ama ni buibui zile za black. Na ako na instructions. Alikuwa anachapwa. Tunaambiwa usipande miti ya maembe, kutigiza maembe ya wenyewe. Tunapanda. One of my mtoto mmoja wa my sister alipanda akaanguka chini. Alipoanguka hapo chini nilisikia akisema, unajua alikuwa karibu kukufa. Akasema ati alisikia ubwa zikibweka. Kamepatiwa mpaka lakini kanavuja. Na watu wengi tuko hapo. You want to be free lakini mipaka haujui kuweka. Majaribu ili uyashinde ukae kwenye mpaka wako. Majaribu ile mnasikia iko na wahubiri saa hii ni si ni ya utajiri na kushindana na nani ako na power. Lazima tukae kwenye scriptures. Scriptures ndio zinatoa. Bible inasema mambo yale uliyofundishwa neno la Bwana ukae ndani ya hilo neno. Maana tukitafutia mambo mengine ambayo haiko katika scriptures tutaenda nje ya mpaka. Si ni kweli? Huko nje tuumwe na nyoka. So wahubiri wengine wanaweza kuumwa na nyoka na hakuna mtu atawasaidia, maana walivunja mpaka kwa sababu ya power, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kujulikana jina kubwa. Sawa? Lakini mjikumbuke kuna mipaka. Ukitaka kufaulu usiingie kwenye majaribu, kaa kwenye mipaka na hautaumwa na nyoka. Nawatakia ushindi katika jina la Yesu. Jambo la pili, look for strong pillars of morality and build them. Tafuta nguzo za morality, ni kusema mambo ambayo inastahili kufanywa na ujenge hizo. Look for strong pillars of morality and build them. Kuna mambo yanastahili watu kufanya na ingine watu hawastahili kufanya. Ukitafuta katika family tree yenyu mahali umezaliwa, uone kuna pepo, pepo ya divorce, pepo ya kuachana, pepo ya immorality. Wewe unasema kulingana na vile Mungu amesema katika neno lake, hii na hii si nzuri, nini nitajenga hii? Hautajenga madhabahu baya. Ukiangalia family tree yenyu, kuna mtu ameua mtu, kuna mtu ameenda kwa wachawi, kuna mtu ameenda kwa mganga, na wewe unasema mimi hiyo direction ya marriage sitachukua. Vile watu walipata pesa kwa njia baya ili wajisaidie, na unajua hiyo ndio majaribu kubwa. I'm coming to that. Majaribu ile kubwa iko hapa duniani ni chakula na pesa. Watu wote hii mashida mnaona wako nayo ni tumbo na pesa. So kama watu walipata vitu kwa njia baya, unasema I'm going to build a very strong pillar against that. Unasema hiyo mimi haitanifanya nini? Haitanipata. Na unafanya kauli. You fight. Hiyo ni njia ya kushinda majaribu kabisa. You know what happened. Unajua kile kilitokea. So you fight. Na hivyo ndivyo tunasema mtu kujenga madhabahu yake. Umeelewa vile babu yako alifanya, vile your father alifanya. Unaelewa magonjwa ambayo iliwamaliza. What will you do? Ni kusema mimi sitakuwa kama fulani. So look for those pillars, strong pillars of morality, and build the marriage, area ya marriage ujenge vizuri. Area sasa unajua kuna watu wanasema watakuwa gay, wengine watakuwa lesbian. Hata mtoto mwingine, I think ni testimony nilikuwa napewa na mzazi, anasema mimi sioni haja ya kuolewa, Hiyo ni haja ya kuoa. Kama mashida nizo hizi kwenye familia, mimi kuoa na kuolewa sita. Kama uko kanisani unanisikiliza, usiwe kama baba yako, usiwe kama mama yako. Mama yako si Mungu, si Bible. Your father is not the Bible. Your mother is not Bible. Kaa kama Yesu. Usiwe kama grandfather. Ati mimi nitakuwa tu lesbian, hata sitaki watoto, nimeona vile tumeteseka. Nani anakufundisha hiyo? Angalia the strong pillars of morality na ujenge hizo. Simama na hiyo. Sema I will succeed. Mimi nita succeed kuliko nyinyi wote, maana I believe in God. Naamini Mungu, najenga madhabahu yangu. It is personal. Kila mtu na kichwa ya, kila mtu na mzigo wake. So natafuta the strong pillars of morality. Tunasema hii marriage itasimama, yangu itasimama. Amen. Sijali ya babu iliendaje. Unajua mnasoma na, I know kwa watu wengine tunasoma na wazazi until kuna vitu wameimplant ndani yetu sana. Kila mtu ako affected by their families, of course. But when you come to the word of God, lazima tusimame na hilo neno. Ukitaka kushinda majaribu, unaangalia zile pillars strong, unazijenga. Number 3, unafuata Yesu, example ya Yesu. Follow Jesus' example. The example of Jesus imeandikwa katika Matthew chapter 4. Fuata mfano wa Yesu. Matthew chapter 4, ukisoma hizi mistari, Yesu amefunga siku 40 na ametoka jangwani. Kitu ya kwanza kukutana nayo ni shetani. Anamwambiaje mstari wa 3? Anamjaribu. When the tempter came to him, he said, if you are the son of God, command these stones to become bread. Si mnaona majaribu ya kwanza ya Yesu ni ya chakula. Yeye alikuwa mwanadamu, alikuwa anakula proper. Na majaribu yengi hapa ya watu ni chakula. Na watu wanakula chakula ya haramu. Ma hiyo si haramu. Ngai amũrathime. Ndahoya Ngai amũrathime na irio. Shaitani ile alimwambia badilisha hii chakula iwe mawe iwe nini? Mikate. Mikate. Verse 4 inasema Yesu akasema, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread, but by every word that proceeds from the mouth of God. Majaribu kubwa ni chakula. Watu wako na njaa, wanaweza kufanya anything because of their stomach. Na Mungu alisema hiyo tubu na hiyo chakula atafanya nini? Ataziharibu. Sasa tubo yako na chakula atazichoma. Jenga madhabahu. Tunasemaga tubo haina kioo. Kama tungekuwa na kioo, wengine tungeaibika kuja kanisa. Kulingana ile mchanganyiko tumekula. Wengine mmekunywa supu, wengine ni malenge, wengine yani, kama ingekuwa na kioo tungeshangaa. Wewe kula kile Mungu anakubariki nacho. Na ninaombea Mungu awabariki na vyakula za kutosha katika jina la Yesu. Lakini usikule chakula ya nini? Ya aibu. Ya aibu. Namba 2 katika hii scripture, Bible inasema mstari wa 5, Yesu akakataa kuingia box. Tufuate example ya Yesu. Hakuingia box kwa sababu ya chakula. Na alikuwa na njaa. Bible inasema he hungered. Alikuwa na njaa. Ukiwa na njaa ujihadhari. Ni watu wangapi hapa mshai kusikia njaa proper? Unajua labda nyinyi naongea na watu ambao hawajai kusikia njaa proper. Nginya ũkarĩa mbembe njĩthĩ. Unatafuna mahindi. Unajua watu wa siku hizi si wengi wamefika hapa. Nginya twarĩaga mbembe njĩthĩ, mbembe, mahindi, njaa. Ukiona watoto wanaenda kuiba miwa na kuiba gwashe kwa shamba, wanachimba hivi gwashe zile hazijapikwa, wanakula na matope, ni njaa. Chakula ya aibu. Yesu alikataa kuingia box kwa sababu ya food. Akasema imeandikwa mwanaume hataishi kwa mkate peke. Anahitaji mkate, lakini si mkate peke yake anahitaji. Anahitaji pia neno la Bwana ambalo linasema usikule chakula ya aibu. And the devil took him up in the holy city, set him on the pinnacle of the temple. Kamchukua akamweka juu ya hekalu. Pale juu kabisa, ni kama uende pale Murang'a town upande ile building def pale inaitwa Menta ya Menta. Upande hapo juu utupe macho uone, unaona karibu Thika uko iko juu sana. Akaambiwa nini? Verse 6. If you are the son of God, throw yourself down. Jitupe hapo.
Hiyo si ni kuabudu? Ja, anguka hapo. For it is written, he gives angels charge over you, and in their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. Yesu akajibu, mstari wa 7 akasema, it is written again, you shall not tempt the Lord your God. Usije ukapatia Mungu wako majaribu. Mungu anaweza kufanya mambo yote, lakini usipatie Bwana majaribu. Ni kama testing. And then the other verse ni ya kuabudu. Again the devil took him up on an exceedingly high mountain. Alipoona nyumba haikufaulu, akamuinua kidogo, akampeleka juu ya mlima. Na mkumbuke ni Jerusalem. Wale mnasoma habari ya Jerusalem kwa Biblia, imezungukwa na nini? Na milima. So akampeleka ile kamlima iko juu sana, akamuonyesha hizo utukufu wote. Bible inasema, and all the kingdoms of the world and their glory nitakupa. Ai, akasema all these things I will give to you if you fall down and worship me. Yesu akajibu akasema, imefanya nini? Imeandikwa. Shida ingine ya wanadamu ni power na mali na vitu. Hiyo ndio zinasumbua watu. Pesa. Nimesema vitu mbili zile watu wanaingia kwa majaribu nazo haraka ni pesa na chakula. Money. Kenya shillings. Utajiri, nguvu, mamlaka ya pesa. Yesu akasema hapana, sitakuinamia kwa sababu ya nini? Ya fedha. Saa hii kuna watu M-Pesa yao ikiingia 200, aona 1000 imeingia, anasema wacha niende. Ngaini ajokera. Hata kusikiza mahubiri ya bishop hawezi kusikiza tena. Watu wameabudu hizi vitu, mali, pesa, vitu za dunia. Hivi vitu mnasikia zikifanywa za wahubiri hawa, mnasikia na huku chini. Hakuna kitu kingine, ni pesa. Hiyo ni majaribu ya wahubiri. Nguvu ya pesa, nguvu ya kujulikana, nguvu ya mali. Hiyo inakamata watu wengi. Nani ako na pesa nyingi kuliko huu? Ni majaribu. Na ninaomba mshinde katika jina la Yesu. Kama vile mko na hiyo mawazo, pesa, nikiwa na pesa tu kidogo zaidi ya hizi niko nazo, nikiongezewa tu kidogo, I will do and do. Hakuna mtu anakuwa na pesa ya kutosha. Hata ule tajiri kabisa hapa Kenya anataka more. They want more and more. Number 4, change direction. Nilikuwa nimesema hiyo tufuate. Yesu alishinda majaribu ya nguvu, ya kuabudu, ya mali, ya chakula, alishinda yote. Tufuate hiyo mfano wa Yesu. Usifuate mfano wa mtu mwingine. Fuata example ya Jesus. Then number 4 nasema change direction. Ni vizuri mtu abadilishe kule alikuwa anaelekea. Ni kama kurepent. Tafadhali, if ukiona majaribu yanakuja katika maisha yako, hakikisha ya kwamba unaikata. Kata hiyo majaribu. Badilisha hiyo barabara. Usikae kwa njia ya majaribu. Usikae. Usikae. Ondokea. 2 Peter chapter 2 verse 9 inasema, then the Lord knows how to deliver the godly out of temptations. Ukiwa umeamua kuwa mtakatifu, ukiwa umeamua kuwa mtu wa Mungu, Mungu atakukomboa kutokana kwa majaribu. Out of the, and to reserve the unjust. So anakompea watu wawili. Yule anataka kutembea na Mungu na yule amekataa. Akasema yule ambaye ameamua kutembea na Mungu, Mungu kila wakati akiona majaribu atakuwa anamkomboa. Lakini yule hajaamua kutembea na Mungu atakuwa anaingia kwa hizo majaribu akigojea siku ya nini? Ya hukumu. Kwa hivyo lazima uchange direction. Jua mimi I want to walk with God. If you are walking with God, uko katika boundaries zake, kwenye mipaka yake, na kila wakati atakuwa anakuinua. Akiona majaribu anakukomboa. So mwenye haki anakombolewa, ambaye si mwenye haki anaruhusiwa afanye nini? Aingie. What kind of a person are you? Wewe ni mtu wa aina gani? Sisi lazima tuwe godly people. Mungu akiona anasema huyu nitamkomboa, nitamsaidia. Naomba Mungu atusaidie. So let me share with you why do people go wrong during temptations. Why? Watu wanakosea wapi wakati wa majaribu? Wakikutwa na majaribu wanakosea wapi? Niko na area 4, nitazungumza tu kwa haraka. Second Samuel chapter number 11 ndio tutachukua why people go wrong. Kwa nini watu huwa wanakosea wakati wa majaribu? Mkumbuke tunaongea habari ya dealing with temptations. Watu wanakosea wapi wakati wanajaribiwa? Shida iko wapi?
2 Samuel chapter number 11. Nataka tusome hii mistari ya kwanza tatu polepole, nikupatie hayo mambo matatu ama manne tumalizie. Inasema, it happened in the spring of the year, at the time when the kings go out to battle, that David sent Joab and his servants with him and all Israel, and they destroyed the people of Ammon and besieged Rabbah. But David remained at Jerusalem. Shikilia tu hapo. Mnafuata hiyo story vizuri. Inasema kuna wakati Mungu alikuwa ameruhusu wafalme waende kwenye vita. Kuna wakati Mungu alikuwa anataka wafalme. Huyu mfalme David si mzee, hata haja alitaya. Na wale mnajua story ya David, anaitwa a mighty warrior. Okay? Alikuwa na ujuzi wa kupigana vita. Hata kuna wakati alipigana vita, wamama wakamuimbia wimbo wakati aliua Goliath. Wakaimba wimbo, ameua maelfu na maelfu. So he was a good soldier. Lakini siku hii hata kama Mungu amesema aende kwenye vita, David alituma Joab ambaye alikuwa mkuu wa majeshi yake na Waisraeli wakaenda kupigana. David akabaki wapi? Nyumbani. Jambo la kwanza nataka mnote hapa, ambayo ni muhimu sana kwa mtu wa Mungu, ili ujiulize ni kwa nini watu wanashindwa kwenye majaribu, is to ignore, ni kuignore kile Mungu amesema ufanye, kuignore your position, kuignore, naweza kusema kuignore your place. David is a king. Yeye ndiye kiongozi wa wana wa Israeli na jeshi lote, lakini amebaki nyumbani. Wengine wakati wa ibada unabaki nyumbani, wakati wa kesha unabaki nyumbani, wakati wa fasting unasema hautafunga. Kuna watu wanashindwa, huwa wanashindwa sana kwenye vita kwa sababu hawajui Mungu anataka wakae wapi. Hata kama wanajua, wana ignore. They ignore. Wana ignore service, wana ignore fasting, wana ignore kesha, wana ignore mikutano ya teaching, wana ignore fellowship. Anytime mtu ataignore, na unajua John ameandika hiyo, akasema mtu yoyote ambaye anajua kutenda wema fulani na akose kufanya hiyo mambo ambayo Mungu ameagiza, anafanya dhambi. So David hapa hata walishinda vita. Of course usome Biblia inasema walishinda nani? Raba. Walishinda hiyo vita, lakini with the absence of David, David hakuweko. Na tunaongea habari ya majaribu ya mtu binafsi. Hata kama huyu mtu alikuwa anaitwa man after God's heart. Hii chapter ni chapter iko na uchafu. Usome hiyo chapter 11, iko na uchafu. Mambo ile ambayo ni magumu sana ambayo David alifanya kwenye maisha yake ni kwa sababu aliingia kwenye hii majaribu. Matatizo aliyopokea after this ilikimbiza yeye mpaka kifoni kwake, kwa sababu he had a position, he had a place, alikuwa anajua mapenzi ya Mungu ni nini, lakini hakuyafanya. So David ignored his place completely. Ni mambo mangapi ambayo Mungu amesema uende uyafanye na huyafanye? Unajitafutia njia ya kuingia kwenye majaribu. Hiyo barabara unachukua ni barabara ya kuingia kwenye dhambi, na utajenga madhabahu. Hii madhabahu baya David alijenga from that time ilikimbiza yeye mpaka akaenda kaburini. He regretted all his life. So hata watu wazuri, kuna watu wazuri sana wanatembea na Mungu, Mungu wanapenda Bwana, wanaweza kumwimbia Mungu sana, they can even cry to God, lakini wakimiss step moja unakuta ya kwamba sasa wameingia katika barabara ya kuingia kwenye majaribu. Alikaa nyumbani wakati wa vita, wakati wa kesha unakaa nyumbani, wakati watu wengine wanafunga unasema utakula. Wakati watu wengine wanasema tuko katika ibada ya Bwana, tunainulia Bwana mikono, we unasema utaona TV. Endelea. Hiyo barabara umeshika. Hata wale mnaniona online, kanisa ya online si mpango wa Mungu. Ni vizuri tujue hivyo. It is not the plan of God. Tumeleta hii kitu wakati wa COVID. Mpango wa Mungu ni watu wakusanyike vile tumekusanyika hapa. Hiyo inaitwa Assembly of Brethren, mkusanyiko ya wenye haki. So unaweza kusema siendi kanisani maana nitaona online. Siendi kwa ushirika maana najua wengine wataenda. Hiyo ni barabara umeshika. That's where people go wrong. They are supposed to be somewhere and they are not there. David hayuko kwenye vita.
Verse 2. What happened? Hii ni chapter chafu. Na ninaomba mshike hii katika jina la Yesu. So don't ignore your place. He ignored his place. As a king, he was supposed to go to that battle. Alikuwa supposed aende, hakuenda. Ni mambo mangapi Mungu amesema ufanye na ufanye? Number 2, then it happened one evening, that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. Unaona kile kimetokea? Hebu weka hiyo NLT. Unaona kile kimetokea? Ako wapi? Nyumbani. Na amelala. Amelala wakati wa vita. Ni danger kubwa sana kulala wakati wa vita. Kuamua ya kwamba you be passive, hautafanya kitu wakati watu wengine they are engaged with the things of God. So late one afternoon, after his midday rest, kamelala hata ni mchana, watu wanapigana wiki mzima, yeye amelala, akasema hii spring, hii season mimi siendi kwenye vita, nitapumzika. David got out of the bed and was walking on the roof of the palace. As he looked out over the city, he noticed a woman of unusual beauty taking a bath. So ninajua watu wengi huwa wana complain kuhusu David, but this is a side kidogo, lakini pia mwanamke sijui alikuwa anaogea wapi, kama ni kwa mto ama ni juu ya nyumba, lakini David alifanya nini? Alimuona. Ni vizuri hata watu msijiexpose sana kwa mambo ambayo inaweza kuwavutia kwa dhambi. Lakini unaona David ameinuka akaenda juu ya nyumba, nyumba zao ziko na rooftop ambao ni flat, akaangalia kwenye mji, akaona mwanamke mrembo akioga. Kile Biblia haisemi tuseme. Kuangalia mara moja, nasikia Archbishop akisema mwanaume akiona mwanamke akiwa uchi, ati kichwa yake inatakaga kwenda wapi? Hapo. Ati unajaribu kuiambia isiende, inarudi. Ni ukweli, lakini kuangalia mara mbili ni wewe. Ni wewe unataka. Mara ya kwanza tunaweza sema ni accident, ni ajali. Mara ya kwanza tunasema ai, hata ukiona mwanamke kwa barabara ako uchi ama amevaa vibaya, sio wewe umemleta. Alivaa hivyo atokee, ako kwa soko yake. So wewe kuangalia mara moja si shida. Lakini gazing ni kusema uweke macho wapi? Hapo. So kile Biblia haisemi ni ya kwamba David alikaa juu ya nyumba akasema wow, what a beautiful woman. Akaangalia kabisa, akatazama. Kwanza hii inasema unusual beauty. Ni kama kitu kilimuingia kikamwambia huyu ni mrembo kuliko wale wanawake wewe uko na wao. Maana hata wakati huo hakuwa na mwanamke mmoja. So number 2, he indulged his passions. Alikubali tamaa zake zimuongoze. Na David anajua amezaliwa namna gani in Psalms 51. Anaelewa. So akakubali passions, tamaa zake zimuongoze. So akaangalia, akastudy mpaka akajua mwanamke huyu ni mrembo na akamtamani kwa moyo wake. Ukijua uko na shida na weakness fulani, ni vizuri kuavoid hizo majaribu. Ni vizuri kuavoid places that you know if you go you'll be tempted. Miaka ya zamani nilipatia watu meza ya Bwana hapa kwa hii kanisa na church wine. Church wine. Alafu one mzee mmoja, wacha nitoe hiyo testimony maana hayuko. Ni hapa tu, si bali. Kanisa ilikuwa imeangalia hivi. Mzee mmoja akaniambia, wow, leo church kuna nukia vizuri. Na akaomba nimpatie 2 cups. No jokere rĩngĩ, alisema no jokere. Nikajua mzee tumemweka kwenye eneo anaweza kufanya nini? Kujaribiwa, maana alikuwa anakunywa sana. Kutoka siku hiyo sikuleta tena church wine. Nikaanza kutafuta tutatumia nini, maana sitaki kuwekea mtu majaribu ya kunywa kanisani. Hata kuna watu wengine tunawaangaliaga tunajua ili tukuondolee hii majaribu, this is a way to deal with you. Ati kuna nukia vizuri. Kuna pepo iko ndani yake, na hiyo pepo iko ndani yake Inaitisha kengine. Wewe usikae kwa njia ambayo unaweza kujaribiwa. Asifiwe Yesu. Ukiona unasumbuliwa sana na wanaume na wewe ni mwanamke, vaa nguo mzuri. Afadhali uvae mafiriri na uvae mpaka shuka, ufuge kichwa, badala ya kushinda ukiitwa huku kama mbuzi. And you know, anytime ukitokea utaitwa hivyo. Unaongozwa na hizo tamaa kwa nini? You know, unajua tu wewe unajua hata unavaaga hivyo ili uitwe. Siku ile utaanguka ndio utasema nani mimi sikujua ni the devil, ni devil, devil. Si devil ni wewe. Kuna devil. Ati you are exposing yourself, alafu unasema ni the devil. Ni wewe. Ni Daudi ama si Daudi? Yeah, amegaze. Sema mwanamke mrembo. Very beautiful. Verse 3 inasema, so please avoid places where you can be tempted. Avoid kabisa. Avoid. Kama ulikuwa unaimba break dance, usiende hizo manyimbo. Wewe kaa nyumbani. Na useme TV yangu isifunguliwe kitu yoyote ya dance. Mtu anastahili kujiangalia. Tunakata vitu ambazo zinaweza fanya tujaribiwe. Hata vijana wetu huwa tunawaambia usitembee kwa mvulana peke yako. Kwani wewe unafikiria uko kwa chuma? Ati unatembea hapo unasema wacha tufanye fellowship ya kuombeana. Na mnashikana mikono mnasema in the name of Jesus. Wewe hiyo area umeshika utaenda chini. Ni vizuri kuavoid. Usikubali tamaa zifanye nini? Zikuongoze. Na watu wengi wanaongozwa na tamaa, wanajenga madhabahu baya. Verse 3 inasema he sent someone, you see, he sent someone to find out who she was. And he was told. Napenda Biblia vile inasema. Alitumana akauliza mwanamke yule ni wa nani, na akaambiwa she is Bathsheba. Akaambiwa baka baba yake anaitwa Eliam. Akaambiwa baka mume wake anaitwa nani? Uria. Alipewa the full information. So it means he initiated. Number 3, watu wengi they go wrong because they initiate proposals. Wana initiate. Mtu akikuomba simu, unajua kuna watu ambao mnavutana. Wacha nisitumie hiyo lugha ya kama ni Kikuyu kutafsiri Kiswahili. Kuna watu mnavutana damu. Mnajua kuvutana damu? You see like there is a connection. Nasikia vijana akisema ni crush. Sasa kama mnavutana na mtu na hutaki kufanya dhambi, usichukue namba yake. Useme namba yako ni 07. Ukianza hapo ni 0, ni 0 what? Ukianza hapo ni wewe umeinitiate. Unastahili hiyo kitu ukate. Unajua hiyo line umepita, unapita itakuweka vibaya. So David initiated the proposal. Akasema nataka kujua huyu mwanamke ni wa nani? Who is she? Akaambiwa kila kitu. Aliambiwa kila kitu. Akaambiwa baba yake ni nani na akaambiwa husband yake. So hata akienda kuanguka ni yeye ameanza hiyo kitu. Watu wengi huwa wanaanguka, they go wrong because they initiate. They initiate. Hata siku hizi wasichana wana initiate conversations kwa WhatsApp. Nimeona group ingine inaitwa Single Mothers kwa WhatsApp, labda huko ndani. Na walikuwa wameandika full picture, full body picture. Hey. Okay, niwaachane na hiyo maneno ya Facebook. Unajua mnajifanyaga ati hamuoni full body picture, na useme uko na miaka mingapi na useme your status. Na ni wanawake. Ukiendelea kusoma hapa utaona uchafu ile iko duniani. Mbona mnaniangalia amazingly? Watu wa Facebook hawako hapa ama hawako? Watu wa TikTok, hallelujah. Please usifanye proposal. Usiinitiate kitu unajua kitakuletea shida. Biashara ambayo unajua itakuletea shida, wachana nayo. Wachana nayo. Relationship unajua itakuletea shida, wachana. Na Mungu ni mwaminifu, ametupatia Roho Mtakatifu, ametupatia dhamiri iliyo safi. Hakuna mtu anasema mimi sijui. Huko huwa unaenda, huko huwa unatembea, unajua utajaribiwa. Usiinitiate. Watu wanaanzaga hivyo polepole, alafu mlango inafunguka. Kutoka hapo pepo. Alafu jambo la mwisho, David aliignore the laws of God or his prohibitions. Watu wengi they go wrong because Wanajua mipaka kama vile nilikuwa nimesema, wanajua Mungu amewakataza hii. But for David it was very clear for him. Sheria ilikuwa inasomewa, the 5 books of the law ilikuwa inasomewa mfalme. Alikuwa na rehearse. Anajua the 10 commandments. David si ati ya kwamba hajui. Msome Leviticus, inasema kila mfalme wa Israeli akiingia kwenye mamlaka apewe sheria ya Bwana. Vitabu 5 za sheria alikuwa anazijua. So David ignored his prohibitions. Alijua hii ni mwanamke ya wenyewe, akamchukua. Akaignore hiyo kwa sababu ya tamaa zake. I pray ya kwamba Mungu atatusaidia. You are building your own altar. Ni madhabahu yako mwenyewe unajenga by avoiding, by dealing with temptations. Usikubali majaribu yaingilie maisha yako. Usikubali yakumalize. Naomba Mungu akupatie kibali. Na Bible inasema Mungu atatengeneza nini? Njia. Tengeneza njia yako ya kutokea. Naomba Mungu atutengenezee njia ya kushinda. Mtu yoyote ambaye hataki kujenga madhabahu ya shetani, Mungu akutengenezee njia ya kutokea katika jina la Yesu. Utokee tu. Nilikuwa naona David, nilikuwa nasoma David akijifanya mwenda wazimu. Ni Mungu alimtengenezea hiyo kajia, akamwambia jifanye mwenda wazimu. Alikuwa anakibizwa sana. Kajifanya a mad person. Si ni Mungu anamtengenezea kajia? He was not mad. Lakini Mungu akamwambia jifanye mwenda wazimu utoke kwa hii majaribu. Na Mungu anaweza kukuambia kitu na anakutengenezea njia. Mungu hataki uingie kwenye majaribu, hataki ujenge madhabahu ingine stronger kuliko ile ambayo uko nayo ya kishetani. Anataka ujenge a new altar ambao Mungu anaweza kukutembelea. Ukishinda jaribu yote unajiwekea tick. Unasema I am going higher. Zinaitwa shake ups, not shake downs. Shake ups. Ukiona umeshinda hiyo unaenda juu. Ukishinda hiyo unaenda juu. Sikwambii na sikupromise ya kwamba utakuwa free of temptations. That's not what I'm promising. Nakwambia itakuja, lakini ikija lazima uishinde. Na Mungu anatarajia ufanye nini? Ushinde kila jaribu katika jina la Yesu. Kwa sababu yako, kwa sababu ya watoto wako na generations ambazo ziko huku nyuma. So usiwe na kiburi. Hapana kuwa na kiburi ya maisha. Ruhusu Mungu afanyie maisha yako kazi. Kama kuna area fulani ya maisha umetegwa, unamwambia Mungu, now I want to, nataka kushinda. Na Mungu atakupatia nguvu ya kushinda katika jina la Yesu.